Kwingineko, watu sita wameponea kifo baada ya gari lililokuwa likisafirisha magunia ya mchele kukaribia kutumbukia kwenye mto Thiba katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga. Kwingineko, barabara kuu ya Embu kuelekea Meru imefungwa katika daraja la Ikong'u kufuatia kuzama kwa udongo upande mmoja wa daraja kutokana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Margaret Kimathi na mengi kuhusu madhara ya mafuriko Mlima Kenya.
Gari hili aina ya pickup lilikuwa likivuka mto Thiba katika daraja la Karira kutoka kijiji cha Nguka likielekea mjini Ngurubani wakati kisa hicho kilitokea. Kwa mujibu wa wakazi, gari hilo lilikuwa limebeba magunia ya mchele lilipopoteza mwelekeo mwendo wa saa 3 asubuhi kufuatia mvua nyingi inayoendelea kunyesha nchini.
Daraja iko karibu kubomoka, hata kuna gari karibu ianguke usiku kwa hii daraja. Tungeomba serikali ile pesa ilitolewa ya hii barabara.
Ikikatika itafungulia mambo mingi sana Mureithi. Juu imeconnect hii hospitali na kwa saa hii hospitali imefungwa, hii Karia ndio inaokoa watu wengi sana.
Katika kaunti jirani ya Embu, polisi wamelazimika kufunga barabara kuu yenye shughuli nyingi ya Embu kuelekea Meru katika daraja la Ikong'u kufuatia kuzama kwa udongo upande mmoja wa daraja na kuwashauri madereva kutumia njia badala.
Kwa sasa tunajaribu kufungulia magari usiku ndio zifike Embu, tukipitia pande moja ya barabara ndio tuone venye mambo itakuwa, lakini tunaomba Mungu kusinyeshe, sababu ikibidi kukinyesha tutakuwa na njia nyingine.
Na kampuni ya maji ya Thiwasco mjini Thika imewataka wakazi kutumia maji kwa uangalifu baada ya kampuni hiyo kuimarisha mpango wa ugavi wa maji. Hii ni baada ya mto Thika kuvunja kingo zake kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo na kusababisha mafuriko makubwa ambayo yalijaza maji na udongo kwenye eneo la kinu cha kupampu maji cha kampuni hiyo.
We are currently producing only 66% of the water that we normally produce, because this intake gives us a third of the water that we produce.
Haya yanajiri huku mafuriko yakiendelea kuleta maafa zaidi nchini. Hadi sasa zaidi ya watu 170 wamethibitishwa kufariki kwa mujibu wa takwimu za serikali. Margaret Kimathi, NTV.